Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, tukiwa katika dakika za lala salama. Sasa daktari, itakuwa tunazungumza kwa muktasari sana, maanake mambo bado ni mengi, lakini muda ni mchache. Kwa hivyo tulikuwa tuko kwako Christine, tukizungumza kuhusiana na vyakula ambavyo pengine vitamsaidia mtu katika kuongeza ule uteute katika tumbo na kuweza kupunguza uwezekano wa tatizo hili kujirudia mara kwa mara. Alafu pia hapa kuna mwingine anasema, "Please, please, please, nauliza daktari, madaktari hapo watusaidie na listi ya vyakula na vinywaji ambavyo vinaweza kuongeza gastritis." Jibu hizo mbili kwa wakati mmoja.
Jinsi ya tunaweza dhibiti ugonjwa wa gastritis tukitumia chakula. Mtu mmoja mwingine tuna chakula tofauti zinaweza, ingine inaweza umiza mwingine, ingine inaweza kuwa haiumizi mwingine. Sasa hivyo ni vizuri kutembelea kituo cha hospitali ili uonekane na mhudumu wa afya akuelezee kulingana na wewe preference yako, na atafanya dietary assessment kuona kwa hiyo chakula ambazo unakula ni gani inakudhuru na ni gani haikudhuru na unatoka wapi, na pia inalingana na mfuko yako utapata advice kulingana na ile venye ugonjwa wako ina present. Na tukiangalia zile chakula sana sana ambayo huwa zinachangia kwa mara nyingi ni zile ukikula matunda ambayo hayajaiva vizuri ambayo zinakuwa pia na acid Zenye chachu nyingi, hizo citrus fruits kama machungwa, lemon na fatty foods,
zenye chachu nyingi. mananasi, pineapples.
hizo Ambayo haijaiva vizuri. Yeah. Hizo pia zinachangia. Kwa hivyo vinywaji ni pombe, pombe sana sana.
Vinywaji, kwenye
Hizo mavinywa like Kama kahawa, kahawa inachangia and or caffeine tea.
Kahawa.
Na inategemea mtu mwingine hadi mwingine, lakini hizo ndo sana sana unapata inachangia.
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa muktasari, pengine ungemshauri vipi yule ambaye ana hamu kujua ni kila hivi nitasaidika, ni kila hivi nitakuwa najiumiza?
Atembelee kituo cha hospitali ili apate ile mawaidha jinsi ambavyo anaweza fanya kulingana na hiyo.
Lakini lishe Bora ndio muhimu, sio?
Lishe bora ndio muhimu. Akule mboga mingi, matunda na azingatie ile lifestyle ambayo haichangii kama kutumia pombe na kutumia hizo chakula ambazo tumesema zile ziko na mafuta mingi, zile ziko citrus, yeah, azingatie tu zile at least mild foods yenye haisumbui sana tumbo. Na pia mtu afanye exercise wakati umekula, zoea kufanya mazoezi.
Haitachoma tumbo.
Pia hiyo kufanya mazoezi inasaidia sana hiyo chakula kudigestion kwa tumbo.
Sawa sawa. Daktari, kuna swala hapa tulizungumza ile kusafisha koo mara kwa mara. Kuna huwa anasema mimi nina shida ya kuclean koo mara kwa mara, sana sana wakati wa baridi. Naweza kuwa ni tatizo la gastritis, anauliza.
Okay, tunaweza kusema kwamba matatizo ya koo mengi sana.
Amesema hivyo mpaka na mimi nasafisha koo sasa.
Ya, inawezekana kwamba matatizo ambayo unaisikia kwenye koo iwe inatokana na tatizo la what you call GERD. Gastroesophageal reflux disease. Hilo unapata kwamba katika diaphragm yako unapata kwamba ile sphincter ama ile gate ambayo iko hapa unapata kwamba imefunguka, tatizo ambayo tunaita hiatus hernia. Unapata ile asidi ambayo kwenye tumbo inapanda kwenye koo na inaweza kuadhiri watu wengi ambao tunasema kwamba hata ambao wako na what we call asthma, kuna wale pia ambao wako na tonsil ambayo zinarudia mara kwa mara, nakwambia kwamba mimi daktari nimekuwa nikitibiwa tonsil kwa mara nyingi, na hizi ndizo complication ambazo zinaweza kutokana na mtu ambaye hajatibiwa, kwani kitu ya kwanza unaweza kupata hiyo kansa ya koo. Kitu ya pili unaweza kupata hiatus hernia. Watu wengi atakwambia kwamba hii mlango imefunguka hapa, kwani inafaa kuwa imefunga kila wakati. Kwa hivyo chakula zikiingia kwenye utumbo inafunga. Wakati mwingine inaweza kuwa imesumbuka sana na ile asidi, ujisikie kwamba kama umefula hapa, upate kwamba kama kuna ile uchungu. Na hapo mtaalamu wetu alituambia kwamba hufai kula chakula kisha uende ukalale. Kwani ile chakula ambayo iko kwenye tumbo, tulisema tumbo is J shape, inakaa kama J.
So mdomo wake uko upande moja na utumbo uko upande mwingine. Kwa hivyo unapoenda ulale upande wako wa kulia, unapata kwamba ile asidi ambayo kwenye tumbo inaweza kuja kwenye koo na ianze kukuchoma. Unapolala na upande wako wa kushoto, unapata kwamba unasikia uko comfortable. Lakini kitu wanafaa kuelewa ni kwamba hii muscles kama imefunguka, chakula itakuwa inarudi. Kuna mwingine hata anaweza kuinama tu, akienda kuchukua kitu pale chini ameinama, asikie chakula inarudi. Kwani ile gate ama ile sphincter ya hapa juu imefunguka, na wale watu wana tatizo nyingi sana. Wanasema kwamba mi daktari nasikia kama nimefula hapa, chakula yangu inakwama hapa. Wengine watakwambia mgongo. Hapo ndipo kuna swali ambalo ulimuuliza kuhusu probiotics. Kuna zile chakula ambazo ni fermented na ambazo ziko na lactobacilli bacteria, na waelewe kwamba si kila mtu itamfaa.
Kama alivyotueleza Christine.
Si kila mtu itamfaa. Unaweza kuwa wewe una H. pylori na mwingine anaweza kuwa na indigestion na mwingine anaweza kuwa na acid reflux. Ukitumia zile chakula kama zimelala jana, watu wengi watakwambia kwamba mimi nina shida ya gesi, siwezi kula chakula ya jana, kwani inapofika kwenye utumbo na imebakisha fermentation imeanzisha, kwa hivyo utaanza kufura tumbo na utapata kiungulia. Kwa hivyo ni vizuri wakati unatumia fermented foods uelewe kwamba kwanza umuone mtaalamu wa afya na matibabu.
Ama ujaribu, ukiwa itakudhuru ujue imekudhuru. Sivyo Christine?
Yeah, ni kweli. Kisha wakati watu wanatibiwa ni vizuri utibiwe shida, si dalili. Kiungulia ni dalili. Kufura tumbo ni dalili. Kuteuka bado ni dalili. Kunyamba mara kwa mara ni dalili. Kuharisha ni dalili. Choo kuwa ngumu ni dalili. Kwa hivyo unapoenda pale kuchukua laxatives useme mimi nasikia nimefura tumbo, nimebanwa na choo na siendi choo,
utafute dawa ya kulainisha choo tu urudi nyumbani.
Unajua kuna polyps ambazo zinamea ama zinaweza kumea kwenye colon, na hizo ndio chanzo kikuu cha kansa ya colon. Zile polyps wakati zimemea pale hazina uchungu yoyote, lakini zina block ile choo kutoka. Kwa hivyo unapata kwamba mimi nikienda choo naenda choo kidogo, lakini nimesikia nimebanwa. Baada ya muda kidogo naenda choo ingine kidogo nyembamba. Watu wengine nasema kwamba mimi sijaenda choo ambayo imejaa. Unajua unafaa uende choo vizuri, lakini Watu wengi watakwambia kwamba kwenda choo si jambo la kawaida.
kulingana na kile chakula unachokula.
Na hapa watu waelewe kwamba unapoenda choo vizuri, jua kwamba unafaa hata kumshukuru Mungu, kwani kuna watu ambao wanalia. Kuna watu ambao wako na shida za choo ambao tunaona kwamba mi daktari nakula vizuri, niko na wiki mzima na nakula na sijaenda choo. Wengine choo yenye damu. Wengine choo ambayo inakaa kama ni brackish hivi ama ni brownish hivi. Wengine anaanza kuambia mimi juu nimekuwa na constipation kwa muda mrefu, njia yangu ya choo inatoa damu, nikijipanguza napata damu kwenye tissue. Wengine watakwambia kwamba kuna vitu ambazo vimemea katika njia ya choo ambazo ni piles ama hemorrhoids ambazo zinaweza kuvuja damu. Lakini wakuwe katika tahadhari kwamba hufai kuvuja damu. Unapovuja damu, na haswa wale ambao wanaenda choo, ukimaliza damu inafuata. Waelewe kwamba inaweza ni shida kubwa, inaweza kuwa ni what you call irritable bowel syndrome, inaweza kuwa ni ulcerative colitis, inaweza kuwa ni cancer ya colon. Ni vizuri kwanza waende wafanye zile vipimo ambazo zitasaidia. Wengine wataniuliza kwa nini choo ikuwe ngumu, kwa nini harishe? Kuna tatizo la malabsorption. Wengine atakwambia mimi daktari nakula naendelea kuwa mkonde. Yule mwingine alisema ngozi yake imeendelea, sijui kama nitasema imechakaa ama
yule wa wrinkles by the way. Mwanzo hujamjibu Christine, utamjibu, tutarudi kwako mjibu.
Huyu anaweza kuwa wakati choo imekuwa ngumu sana, huendi choo, membrane zako za colon zinafyonza yale maji, zina absorb zile maji kwa sana, ingia kwenye damu. Unapata kwamba kila wakati unapata jipu, unapata kila wakati pimples, lashes na kujaa, unapata kila wakati ngozi yako haigrow, inakaa kama mtu ambaye inakaa dull sana, inakaa kila wakati umechoka, usikie yani
na yote hayo ni kwa sababu ya digestion.
Ya choo imebaki pale, ile uchafu imeingia kwenye mwili na unapata zile toxin kwenye damu, unapata kwamba una zile pia hata harufu kwenye damu, unapata hata ukivaa nguo umeoga vizuri, marashi umetumia, kila wakati unasikia ile harufu mbaya ambayo.
Sawa daktari, hatuna muda. Nataka umjibu huyu mwingine alikuwa ameuliza, je, stress ama hasira inachangia mtu kupata gastritis?
Haya, stress ni trigger. Stress inachangia mtu kupata dalili za sana sana. Si hatuwezi kusema ndio chanzo kikuu, lakini unapopata stress, mwili yako inatoa magnesium. Magnesium inasaidia kupunguza zile stress na inafanya muscles relax. Muscles zikirelax, zita relax mpaka hii muscle ya hapa, hii kifungo ya hapa. Kwa hivyo inafunguka.
Kwa hivyo ni mojawapo wa vitu ambavyo huenda vikachangia.
Yes,
Kwa hivyo watu wa avoid stress na wa avoid hasira. Muda hatuna, Christine, nataka utupatie vyakula ambavyo vitamsaidia yule dada, na hakika anatutazama, vile vyakula vitamsaidia pengine kuondoa wrinkles na kuimarisha ngozi yake.
Zile chakula ambazo kwa ujuzi yangu ambao najua inaweza msaidia ni mboga, matunda na kuwa akikunywa maji.
Maji kwa wingi, wanasema, eh?
Maji kwa wingi. Itamsaidia na pia aongeze na vitu zingine, usafi, skin care routine inaweza msaidia.
Sawa sawa.
Na pia, kabla sijamaliza, pia kusaidia kudhibiti gastritis pia hydration is important.
Hatuna Maji.
Take water, a lot of water. You can take also fruits that has a lot of water, like water, the group of watermelon, cantaloupe. Yeah, they will help soothe the lining of the stomach.
Sawa sawa.
Yeah.
Daktari, tunataka kumaliza na kuna watu hapa wameuliza, jamani, naweza kumpata wapi daktari?
Unaweza kupata kliniki za Better Health. Tuko na branches Thika, Githurai, Kayole ambayo ndio headquarters zetu ziko, na mtu angetaka pia kuniuliza swali naweza mpa nambari yangu ya simu ambayo ni 0718 10 10 10, 0718 10 10 10. Hiyo ndio nambari ya Daktari Ngechu Wambui. Na wanauliza kama, najua atauliza ulcers, mtu anaweza kupona? Ni ukweli unaweza kupona. Gastritis unaweza kupona, zile zote unaweza kupona, na ni vizuri watu wazuie kitambo ifike mahali itakuwa imelemea ama ifike mahali kuwe zile kansa. Kwa hivyo watu waende hospitali wafanyiwe vipimo, kuna endoscopy, kuna colonoscopy. Usiende over the counter, hiyo nawasihi sana. Usiende kununua dawa. Ukinunua dawa itakusaidia saa hiyo, lakini baadaye shida zako zinaendelea kukua na ifike mahali pia kansa zimekuwa nyingi.
Itajirudia.
Kwa hivyo we sympathize with our patients. Tunaambia kwamba immediately daktari anapopata shida yako, invest there.
Sawa sawa daktari, tungependa sana kuendelea lakini muda ni mchache. Kwa hivyo tumbo lina matatizo mengi. Leo umetuelimisha ili moja la gastritis, nadhani itabidi tutafute muda mwingine kuweza kuangazia tatizo lingine ambalo liko ndani ya tumbo. Kwa hivyo niseme tu asanteni sana Christine Oluga, asante sana, umetufahamisha mengi tu kuhusiana na vyakula, na bila shaka na hakika watazamaji wetu watachukua ushauri huo ili kuweza kudhibiti matatizo kama haya na matatizo mengine tu ambayo yatakuwa yanaweza kumwathiri mtu kupitia kwenye tumbo. Daktari, pia asante sana kwa muda wako, tumeshukuru. Na mtazamaji pia niseme asante kwako kwa sababu bila wewe Jukwaa la Afya haliwezi kufanikishwa. Shukran sana kwa kutazama na pia kwa kuchangia kwa namna moja au nyingine. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, hadi wakati mwingine tutakapokutana, kwa heri.